TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo.
Ni siku kuu Mungu aliweza kutujalia neema tupate tena, maana yake
Cha mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe ni pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako zinanifariji. Unanitengenezea meza mbele ya adui zangu. Umenipakalia mafuta kichwani, kikombe changu kimefurika. Hakika wema na rehema zitanifuata siku zote za maisha yangu, na nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Zaidi sauti niko nayo iko kuanzia verse ya kwanza, Bwana ni mchungaji wangu, ndiyo ile tu, Bwana ni mchungaji. Kisha nitaruka nitaenda maana verse ya tatu inasema hivi: anarudisha nafsi yangu, ananiongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Maana yake tu kwa ajili ya jina lake. Niyo vitu viwili nakuwa navyo. Bwana ni mchungaji wangu kwa ajili ya jina lake. Maana yake nakutakia hii neno uisikie mzuri na unifuate vizuri sana. Huyu nena hiyo alikuwa ni mfalme. Kama unasoma maana yake vitabu vyake vyote amesoma, ameandika wala ameimba. Hiki kitabu ni kitabu kimoja cha maana sana. Kama unaanzia ku 22 utamsikia vile maana yake aliweza kupita katika mavita. Alifukuzwa, alipikwa vita, alitafutiwa kuuawa. Lakini kwa ile yote alienda, maana yake alipanda katika mabonde, alipanda katika milima, alipita katika maana yake kimvuli cha mauti. Aliona Mungu alikuwa pamoja naye. Na kisha ku 23 akaanza kuimba hii wimbo. Wimbo alianza, Bwana ni mchungaji wangu.
Mkiswahili wanasema Bwana, Mkiingereza wanasema the Lord, Mkifaransa wanasema l'Eternel. Maana yake juu ya nini? Kwa nini Daudi hakusema Mungu ni mchungaji wangu? Hakusema Adonai ni mchungaji wangu? Hakusema le Seigneur est mon berger ou Dieu est mon berger, God is my shepherd. Hakunena, lakini alisema Bwana ni mchungaji wangu. The Lord is my shepherd, l'Eternel est mon berger. Juu ya nini alisema hii neno? Alimuita Bwana, alimuita the Lord, alimuita l'Eternel, kwa sababu maana yake mkiswahili, maana yake aisikilize mzuri. Sasa twende kwa Kiebrania. Hii jina the Lord, l'Eternel, Bwana, mkiebrania habakuwa naita jina la Mungu kiteite. Wakati wanamutaya the Lord, maana yake kunakuwa kitu kimoja kina attire attention ya sisi, maana yake wa Kristo, wana wa Mungu. Wayuda hawakuwa naita Mungu kiiteite. Kama wanamuita mujina ya Adonai, maana yake inakuwa na shaba yake. Kama wanamuita mujina la El Shaddai, inakuwa na shaba yake. Lakini hapa anamuita kama the Lord is my shepherd, Bwana ni mchungaji wangu. Haleluya. Nataka unifuate vizuri ndugu mpendwa. The Lord is my shepherd. Lord, Bwana, l'Eternel ni jina ya relationship, vile wanasema mkiingereza. The Lord iko jina, maana yake inakuwa na maana ya ushirika. Wakati banamuita the Lord, banamuita l'Eternel, Bwana, maana yake inakuwa na maana ya kama ndani ya injina munakuwa ile roho ya ushirika wa Mungu na mwanadamu. Ndio kwa maana anamuita the Lord in my shepherd. There is something relationship between God and man. Il y a une relation entre Dieu et l'homme. Kuko relation, ushirika wa Mungu na mtu. Ndio kwa maana alimuita the Lord is my shepherd. Oh, Mungu asifiwe sana. Daudi kutuimbia hii wimbo. Daudi maana yake kumwinua na kumwambia sema, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Maana yake kitu cha kwanza alitafuta kwanza, maana yake ushirika. Anasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ni kusema kama unajua mtu, unatembea naye, unakuwa naye mshirika, na huyu mtu anakuwa na uwezo, anakuwa na vitu, anakuwa na utajiri, anakuwa na hekima, anakuwa na mamlaka, anakuwa maana yake na fungulo, anafunga wala anafungua. Hakuna mtu ataweza kufungua, hakuna mtu ataweza kufunga kama anafungua. Huyu mtu tafadhali utafute naye kuuma nake ushirika, maana ndani mwake ukia naye na ushirika utafika ku vitu vyote unatafuta. Bwana wetu asifiwe sana. Ndio kwa maana alimuita the Lord is my shepherd, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sikia, kuwa na Bwana kama mchungaji hautaweza kupungukiwa na kitu. Haleluya. Ndio kwa maana anasema the Lord is my shepherd, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Maana yeye ni chemuchemu ya uzima, chemuchemu ya baraka, chemuchemu ya furaha, chemuchemu ya utele, chemuchemu ya mali, chemuchemu ya uwezo, chemuchemu ya sheria, chemuchemu ya afya. Inapatikana ndani ya mchungaji mwema, mchungaji wako. Katika maana yake Yohana 10, maana yake mstari wake wa 10 inatuambia sema, mimi ni mchungaji mwema. Mchungaji mwema, ninatoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo.
Bwana Yesu ni mchungaji mwema. Wakati alipokuja duniani alitoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Wewe na mimi tuko kondoo ya Bwana. Aliye maana yake toa uzima wake kwa ajili yako. Bwana anayua kondoo yake. Ndio kwa maana Daudi anasema sitapungukiwa na kitu. Sikia vile anaanza kusema juu ya mchungaji. Ananilalisha katika majani ananilalisha katika malisho ya majani mabichi. Mchungaji anayua kondoo yake. Inkondoo kama inakuwa kondoo ya magonjwa, inakuwa kondoo aikulie, inakuwa kondoo maana yake inavunjika, anayua. Ama kondoo yake ina njaa, kondoo yake ina kiu. Yeye anajua kondoo wingi wao na majina yao. Ndio kwa maana anaitafutia kuiongoza katika malisho ya majani mabichi. Eko naiongoza katika malisho ya majani mabichi kwa sababu yeye ni mchungaji, anayua kwa kuipeleka. Wanani kondoo eko mbele yake na kondoo za mfuata majani mabichi. Ndio kwa maana Daudi anasema mimi ni mchungaji wangu. Alijua kwenye alianza kumongoza. Maana yake tena anaenda ananiongoza kando ya maji matulivu. Anamongoza katika kando ya maji matulivu. Kondoo ile wakati inafika kumajani mabichi inaanza kulia, kisha kulia, kisha kulia, kisha kulia, inalala tena pa ile majani mabichi. Unajua majani mabichi inakuwa na ile wanaita baridi, fresh air. Wakati kondoo mbele za mchungaji, mchungaji mwenye kukaa chini ya mti na fimbo yake na ngongo lake, kondoo zinakulia, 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 kisha kula zinajiba, sasa zinalala kwenye majani mabichi mbele ya kondoo. Kisha kulia tena, manake mchungaji amezipeleka kuma maji matulivu. Ile maji inatuliza moyo, nafsi ya kondoo, moyo wa kondoo, kwa sababu zinashiba. Kisha kushiba, tafadhali zikunywe maji matulivu, hapana maji ya joto, maji manake ya moto, maji matulivu. Matulivu inatuliza roho, inatuliza nafsi, inatuliza na mwili wenyewe, inatuliza na akili ya mtu. Maana Bwana ni mchungaji, hataweza kuipeleka kumaji majani makavu wala kumaji maana yake ya moto. Amepeleka kumajani mabichi. Majani ina na vitamina, majani mabichi ina na vitamina. Wakati kondoo ziko na kulia ile majani ina na vitamina, unaona kondoo inaanza kunona, kisha kunona inakunywa maji, haina na susi, haina na oga, haina na wasiwasi, kwa sababu inaona mchungaji ni karibu. Mchungaji ana na bakora, ana na fimbo, ana na ngongo. Inaweka kitumaini ndani ya mchungaji, maana inamuona kwa macho. Inalala kwenye majani mabichi na iko na rimine, inaanza kutosha ile chakula, iko narudisha kwenye kinywa, iko na tafuna yenye kulala katika majani mabichi. Bwana wetu asifiwe sana. Ndugu mpendwa, nataka unisikie, maana Mungu leo mwisho wa mwaka, angalia vile manake alitoka na wewe mwezi ya kwanza mpaka wakati huu. Ulipita mkimvuli cha mauti, ulipita magumu mengi, ulienda kwenye mabonde, ulikaribia kulufu, ulikaribia manake magumu, watu walikukataa, ulikaribia manake maproblem. Lakini sikia Biblia inakwambia, sema Daudi naye alipita mwili unapita. Daudi alitembea kwenye maana yake kimvuli, maana yake kimvuli cha mauti, lakini aliona Mungu alikuwa pamoja naye. Fimbo na ngongo la Bwana liliweza kumfariji. Juu ya nini asema Maana yake fimbo la Bwana linamfariji. Maana yake ile fimbo na ngongo ni ya kupika kondoo kama inatoka muile njia Mungu eko na iongoza. Inakuwa anaipatia discipline irudie. Mara fulani ulitoka munjia ya Bwana, ulipenda kwenda, maana yake munjia ya kuende kwa kule majani ile haina majani mabichi, na uende kwa kunye maji ile maji haina matulivu. Ndio kwa maana uliona fimbo na ngongo la Bwana liliweza kukupika na kukurudisha kwenye majani mabichi na kwenye maji matulivu. Bwana ni mchungaji wangu. Maana relation inapita vitu vyote. Mungu aliumba mtu kwa mfano wake. Mu relation muko vitu vitatu Mungu aliweka kwa mtu. Kitu cha kwanza, yeye anakuwa naye, maana yake kama muumba wake. Anamweka katika dunia, shamba la Edeni, mbele ya nyama, mbele ya ndege, na katika shamba na vitu vyote, miti na samaki na vidudu na maibwe. Yeye muumba, maana yake relation yake na muumba, ushirika wake muumba na maana yake kiumbe chake. Nile kitu cha kwanza. Na kitu cha pili ilikuwa maana yake ni alimtawala. Ingawa mtu alipewa mamlaka na Mungu katika shamba la Eden wala duniani, lakini juu yake alikuwa Mungu amemtawala mtu. Relation yake kama vile muumba, relation yake kama vile mtawala wake. Eko na authority, eko na mamlaka juu ya mtu. Ndio kwa maana alimupa authority, kwa sababu Mungu ni mchungaji wake. Niyo kitu manake tunafai kujua kuishi chini ya mamlaka ya Mungu. Bwana wetu asifiwe sana. Chini ya mamlaka, tutasoma katika barua ya Mwanzo, Mwanzo sura 2 mstari wa 7. Nitawasomea katika jina la Yesu. Bwana Mungu akafanya mtu wa mavumbi ya nchi, akapuliza pumzi ya uzima ndani ya pua yake, na mtu alikuwa nafsi ya uhai. 8. Bwana Mungu akapanda shamba kwa upande wa mashariki kwa Edeni, akatia pale mtu aliyemfanya. 9. Toka udongo Bwana akaotesha kila mti wa kupendeza macho na mzuri kwa chakula. Mti wa uzima vile vile ulikuwa katikati ya shamba, na mti kujua uzuri na ubaya. 10. Mto ukatoka katika Edeni kunyesha maji shambani, na toka kule ukatengwa, na ulikuwa vichwa vine. 11. Jina la kwanza ni Pisoni, ndiyo unaozunguka nchi nzima ya Hafila, pale dhahabu ilipokuwa. Na dhahabu ya nchi ile ni nzuri. Kule kuna bedola na kichwa frangi. 13. Jina la mto wa pili ni Gihoni, ndiyo unaozunguka nchi nzima ya Ethiopia. 14. Jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndiyo unaotembea mbele ya Asuria. Mto wa nne ni Furati. Bwana Mungu akatoa mtu akamtia shambani mwa Edeni kulilima na kulichunga. Bwana wetu asifiwe. Hiyo ni relationship ya Mungu na mtu.
Ndio kwa maana Mungu ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kama ukitembea katika ushirika na Mungu, yu asema uko Edeni, yu asema uko, maana yake natembea katika malisho ya majani mabichi, uko naongozwa kwenye maji matulivu, kwa sababu yeye aliyemuumba ni mwenye mamlaka, ni mwenye uwezo, ni utajiri, ni mwenye vitu vyote. Aliweza kuwa naye katika ushirika. Hakupenda manake huyu mtu aliumbwa kwa mfano wake apate kupotoka, apate kwenda kinyume, apate kutabika, apate kuteseka, apate kuishi kama nyama. Ndio kwa maana alimuumba kwa mfano wake, alimuweka katika shamba lake la Edeni. Aliumba vitu vyote akamuletea vyo. Maana yake pale alipokuwa katika shamba kulikuwa mto ulikuwa na vichwa ine, ulikuwa mto ulikuwa dhahabu ya bei sana. Mungu alimuweka pale. Ndio kwa maana Daudi anasema Mungu ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. The Lord is my shepherd. Ukitembea na Mungu, tafuta relationship na Mungu, maana Mungu ndio secret ya maendeleo, ya baraka, ya ushindi, ya hekima, ya ufunulo, ya kutawala, ya kustarehe na kufanikiwa ni Mungu. Usitafute ushirika na mtu mwingine wala njia zingine, lakini tafuta kutambua secret ya baraka, secret ya maendeleo, secret ya kufanikiwa iko muko Bwana. Maana nchi na kujaa ni mali ya Bwana, dhahabu na fedha ni vya Bwana. Bwana atakuikalisha katikati ya watu wakubwa kwa sababu ya jina lake, maana wewe uko naye katika ushirika. Bwana wetu asifiwe sana. Ndio kwa maana Daudi alimfumbua yeye aliondoshwa mavumbi kufamilia ya umasikini kunyumba ya Yese, akamuleta katika ufalme pakiti kyake. Yeye mfalme mwenye uwezo na mwenye mamlaka, alikuwa na utajiri, lakini aliona utajiri wake haina kintu. Aliona taji ya ufalme haina kintu. Aliona baskari bale bale alikuwa nao haina kintu. Aliona ile kiti cha ufalme haina kintu. Aliona ile palais royal ile alikuwa anaonekana haina kintu, lakini kintu kikubwa alitafuta relationship na Bwana. Njoo ilimwikalisha kuwa mfalme wa ushindi. Alikuwa shujaa wa mavita, alimfundisha kupika vita, alimfundisha kutawala, alimfundisha kuongoza watu, alimfundisha maana yake kuimba, alimfundisha maana yake kufundisha, alimfundisha kushuhudia, alimfundisha maana yake kushuhudia ukubwa wa Mungu kubale bote. Maana ba Israeli wakati wa mfalme Daudi alikuwa naye katika mavita pote alianza kutembea, maana Daudi alikuwa mfalme wa vita. Bwana sifiwe sana. Sekre yake ilikuya kumtafuta Mungu Bwana wake kuwa mchungaji. Bwana wetu asifiwe. Sijui wewe na mimi unasha kuwa manake kutambua sekre. Sekre ya kufanikiwa iko muko Bwana. Sekre ya maendeleo iko muko Bwana. Sekre ya kutajirika iko muko Bwana. Sekre ya shule yake, masomo yako iko muko Bwana. Sekre ya kutawala wako iko muko Bwana. Fanya ushirika na Bwana, fanya relationship na Bwana. Bwana atakufungulia milango, atakupeleka kwenye malisho ya majani mabichi, atakuongoza kwenye maji matulivu. Yeye anajua mahali kani pale atakupeleka, mahali kani unafai kwenda na mahali kani haufai kwenda. Watu wengi wanatafuta relationship na watu wa dunia, watajiri wa dunia hii. Ndiyo, sio mbaya. Ole kwa yule anatumainia mwanadamu. Lakini mfalme Daudi kunatufundisha leo, maana yake Asema Bwana ni mchungaji wangu. Mule alimuweka manake Adamu mshamba la Edeni. Magharibi kila siku alianza kuteremuka kufika kumtembelea Adamu mshamba la Edeni, kuongea naye, kuzungumza naye, kutembea naye pamoja. Maana alikuwa mu relation na Bwana na muumba wake. Kisha kuhasi, kuvunja ile ushirika na Mungu, Adamu na Hawa wakakuwa uchi, wakakimbia shamba la Edeni, wakaanza kushuka maana yake majani kuwa mavazi ya kuweza kujifunika, kwa sababu balivunja ushirika na Mungu, bakakuwa na oga. Unaona, kupoteza ushirika na Mungu, utaanza kutembea muoga, kwa sababu hakuna ngongo na fimbo itakufariji. Utapungukiwa na vitu vingi, utapungukiwa na hekima, utapungukiwa na furaha, utapungukiwa na salama, utapungukiwa na imani, utakuwa muoga, utakuwa na mastress, kwa sababu hauna na mchungaji. Asema fimbo na ngongo lake nimenifariji. Hautakuwa na faraja hata ukulie, hata ukunywe, hata utembee, hata ufanye namna gani, hauna na faraja, kwa sababu Mungu hana mshirika na wewe. Mungu hana mchungaji wako. Ndoa yako iko wazi, watoto wako weko wazi, weko maana yake ni maana yake wapunda wa shetani. Kuna mbwa mwitu katika dunia hii. Kwa maana Daudi alisema Mungu ni mchungaji wangu, sitaweza kupungukiwa na kitu. Ndugu na dada pale huko, angalia mbwa mwitu iko nazunguka, shetani anakuwa kama maana yake simba eko na unguruma, anatafuta watu wa kulia. Tafuta Mungu Bwana kuwa mchungaji wako, maana yeye atakukinga, yeye atakuongoza, yeye atakufariji. Ingawa unapita magumu ya namna gani, Bwana atakuwa mchungaji wako. Mungu akubariki sana. Kitu cha pili iko kujeneze kule Mwanzo 2 hata 16 na 17. Anakuwa na mamlaka. Relation yake. Bwana Mungu akaagiza mtu akisema, kwa kila mti wa shamba unaweza kula, lakini wa mti wa kujua uzuri na ubaya usile, kwa maana siku unapokula hakika utakufa. Sikia, ingawa tuko naye mu relation, mushirika, Mungu yu asema anakupa limit, anakupa vitu vyote vitawale, lakini uyuwe asema yeye anabakia eko na mamlaka kwa maisha yako. Yeye ni mchungaji, alimpatia vitu vyote, anakupatia vitu vyote, lakini usiende kugusa kukile kintu Mungu kinakuwa ni kinagusa utukufu wake. Akamwambia asema, miti yote mimi nakupa kulia, lakini kwa hii mti ya uzima mabaya na mazuri usikulie. Siku utakulia utakufa. Angalia, ushirika wetu na Mungu unatuzuiza kwenda manake over, kufanya manake mabaya, kwa sababu tunachungwa na amri yake, tunafungwa na kamba ya ushirika wetu na Bwana. Hatuende kiende ende, tuko ma ambassadors, hatuna watu wa dunia. Hata kulia kwetu, hata kuvala kwetu, hata kukaa kwetu, hata kutembea kwetu, hata kuishi kwetu, kuna achana na bale batu habana na Mungu kuwa kama mchungaji. Tunamjua mchungaji wetu. Asema kondoo inajua mchungaji, inajua sauti ya mchungaji na inamfuata mchungaji. Unajua mchungaji, unajua sauti yake na unamfuata. Sifa kwa Mungu wetu.
Ndio kwa maana ni kitu kia maana sana kujua mchungaji wako ni nani na kujua sauti yake ya mchungaji. Itakuokoa, itakuponya, itakuondoa mabaya, itakuzuiza manake kwenda kinyume, kwa sababu kila wakati Mungu ni mchungaji wako. Fimbo yake na ng'ongo inakufariji, inakupa oga wa Mungu. Asema usikulie hiki, siku utakula utakufa. Kitu cha tatu, mushirika Mungu na mtu iko paka kule ku Genèse 18 à 24. Sikia, Bwana Mungu akasema si vema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi anayefaa kwake. Na kwa udongo Bwana Mungu akafanya kila nyama ya mwitu na kila ndege ya hewa, akawaleta karibu na Mungu kuona atakavyo waita. Na sawasawa mtu alivyoita kila kiumbe cha uzima ili jina lake, mtu akawapa majina ng'ombe zote na ndege za hewa na kila nyama za mwitu, lakini msaidizi kwa mtu hakuonekana. Utafika mpaka ku 24. Hapa ni ushirika wa Mungu. Sasa hii mbili ilikuwa ushirika wa Mungu na mtu. Sasa hapa ni ushirika wa mtu na mtu, Adamu na Eva. Tukiwa mu ushirika bibi na bwana, tukiwa mshirika mtu na mtu, tutakuwa mshirika wa Mungu. Tutaleta amani, tutaleta furaha, tutaponya nchi yetu, tutaponya maana yake mioyo ya watu. Na akasema kwa sababu ya jina lako. Hivi vitu vyote anavifanya si kwa sababu yako, kwa sababu uko mzuri, unaombaka mingi, kwa sababu uko mchungaji, uko pastori, unafanya miaka mingi. Anaifanya ni kwa sababu ya jina lake. Anakuchunga ni kwa sababu ya jina lake lilete sifa. Anakupa vile vyote ni kwa sababu ya jina lake, si kwa sababu yako wewe ni mzuri kupita watu wote. Wewe unaombaka, wewe unakawia muimani. Ni kwa sababu tu ya jina lake, maana yeye ni mchungaji. Ndio kwa maana, kwa sababu majina ile, ndio kwa maana Mungu ni mchungaji, bana muita asema Jehova Jireh, anajitafutia, anajitafutia. Ana na vyote kunakuwa Jehova Jireh, Jehova Jireh. Kuko Mungu ule wa kutafuta naye kwa naye ushirika, kwa sababu kama unafanya naye ushirika hautapungukiwa na kitu. Pesa utaipata, mume utampata, kazi utaipata, shule utaipata, maana yake hekima utaipata, masomo utaipata, maendeleo utaipata, maana yeye ni Jehova Jireh. Tafuta ushirika na Jehova Jireh. The Lord is my shepherd. Mungu ni mchungaji wangu. Hiyo maana yake inakuwa ni kofia. Sasa chini ya hii jina mnakuwa majina saba. Jehova Jireh, Jehova Nisi, Jehova Shama, Jehova, maana yake ni Mungu wa amani. Kama ukiwa naye atakupa amani nyumbani mwako wala mundoa yako. Ni Mungu wa kuponya na kutunza magonjwa unakuwa nayo. Ni Mungu yeye anajitafutia, anaita tena, yeye analeta provision. Unataka nini? Tafuta mchungaji, maana yake utapata vyote unatafuta. Yesu ni rafiki mwema. Banamuita, nataka nimalize. Nataka nimalize kwa sababu ya jina lake. Kwa sababu ya jina lake. Mungu ni mchungaji wangu. Banamuita Jehova Jireh. Jina la kwanza, Mungu wa kujitafutia. Jehova Rafa, Mungu wa afia, anatunza na kuponya. Asema utanitumikia nami nitaponya magonjwa yako, Nitabariki mkate wako na maji yako, na nitaponya maana yake mwili wa magonjwa yako. Bwana yuko hapa. Umfanye kuwa rafiki, umfanye kuwa mchungaji, umfanye kuwa kimbilio. Yeye atakuponya kwa magonjwa na kuwa nayo, dada yangu. Mambo haiendeke munyumba yako, mundoa yako, lakini yu asema kuna kuwa mmoja ni Jehova Rafa, atakuponya kwa magonjwa uko nayo nyumbani, wala unalala mkitanda. Yeye Jehova Rafa maana yake anakuwa Mungu wa kuponya. Mkono wake si mfupi kwa kuweza kuokoa, mkono wake ukuguse pale huko katika jina la Jehova Rafa. Unapungukiwa na kazi, unapungukiwa na ndoa, unapungukiwa na watoto, unapungukiwa na fedha, unapungukiwa na nini, na furaha na salama. Sikia, kuna kuwa Jehova Jire, anakuwa Mungu wa kuweza kujitafutia. Yeye ni mchungaji mwema, anakuwa na vyote vya mbingu na vya dunia, vya roho na vya mwili. Jehova Jire eko pale pale. Bwana ni mchungaji mwema, sitaweza kupungukiwa na kitu. Na kuita ukuje kwa Bwana Jehova Jire. Mungu ni mchungaji wangu, sitaweza kupungukiwa na kitu. Pokea, pokea katika jina la Yesu. Mbile unatafuta uipokee, maana kunakuwa mchungaji mwema Jehova Jire eko pale na kusubiri. Sema, atakupokea, atakupoteza, atakupokeza, atakupa ile unayotafuta, ni ya mwili, ni ya roho, ni ya salama, ni ya furaha. Eko pale Jehova Jire. Bwana akupe yote unayotafuta katika jina la Yesu. Jina ingine, Bwana ni mchungaji wangu, Jehova Nisi, the Lord is my banner. Katika vita yeye anakupigania vita, anainua bendera yake mbele yako, hata mbele ya wachawi na walozi. Yeye ni Jehova, maana yake Nisi. Haleluya! Usiogope, 10,000 watasimama kwa mkono wa kuume wataanguka, na 1,000 kwa mkono wa kushoto wataanguka. Watakuja kwa njia moja, maana yake watakimbia kwa njia saba mbele yako. Bwana mami, ule eko ndani mwako eko mkubwa kupita ule katika dunia. Haleluya! Christ en moi, l'espérance de la gloire. Kama Yesu Kristo Jehova Nisi eko ndani mwetu, maana yake hata napita katika bonde la mauti, sitaweza kuogopa, maana niko naye Jehova Nisi, ananipigania vita mbele ya maadui. Kama anasimama, maadui wote wanazambalala. Sifa kwa Mungu wetu. Haleluya. Eko nazunguruka zunguruka kando kando, anazunguruka kama maana yake simba. Yeye ni mchungaji wako, usiogope. Hata unalala katikati ya wachawi, usiogope mchawi, maana nakufunika na damu yake. Jehova Nisi yuko pamoja, malaika wanakuzunguruka. Sifa kwa Bwana wetu Mungu. Hakuna kitu kitakufanikia. Hata maana yake wanatengeneza silaha maana yake mbaya kwa ajili yako, haitastarehe, maana Jehova Nisi ni pamoja na wewe. Bwana akubariki sana. Oh, hallelujah. The Lord is my shepherd. L'Éternel est mon berger. Hallelujah. Hallelujah. Ya inasema Jehova Shalom. Hey. Bwana ni manake amani salama yangu. Hallelujah. Peace be with you. Amani iwe pamoja na. Wanafunzi wakaanza kutembea katika, walikuwa kwenye chombo, weko naenda manake pale katika manake katika bahari. Mpepo ikavuma, bahari ikatingizika, watakufa. Bakamuita Bwana, tunakufa, lamuka, tunakufa. Akalamuka, akanyosha mkono, asema peace, na mawimbi na zoruba zikanyamaza. Kuna Jehova Shalom, peace be with you. Mumind yako upokee amani na salama. Muroho yako upokee amani na salama. Njoo kwa maana asema ana restore Manake nafsi yangu eko na resto, hata unakuwa na mastress, hata unakuwa na nini, usiwe na oga, maana pokea peace, amani iwe na wewe. Yeye ni Bwana wa salama, akupe amani mundoa yako, akupe amani munyumba yako, akupe amani muinchi yako. Tuombe amani, maana Jehova Shalom eko Mungu wa amani. Bwana akubariki katika jina la Yesu. Oh, nakutakia amani katika nyumbani mwako na mundoa yako. Tafuta Bwana mchungaji, ataingia na kuleta amani katika nyumba yako. Usiwe na wasiwasi. Uko na stress? Unajua uko na oga wa urufu? Unasikia vitu wanasema ndoto mubaya. Asema leo ni ndoto nataka kuniua. Hakuna mtu atakuua kwa sababu maisha yako iko mu mikono ya Jehova Shalom. Maisha yako iko mu mikono ya mchungaji mwema, ni Yesu Kristo. Haleluya. Yeye jina lake inakuwa ni bendera mu maisha yako. Haleluya. Hakuna mtu ataweza kuweka mkono feko wewe wala kwa watoto yako, maana ni Jehova Shalom. Bwana bariki neno hili katika jina la Yesu. Nasimama paima jina kwa sababu ya jina lake. Asa, haina kwa sababu ya uzuri wako wala kwa sababu ya kuhubiri kwangu. Ni kwa sababu ya jina lake. Atayafanya yote hii kwa sababu ya jina lake. The Lord is my shepherd. Bwana ni mchungaji wangu. Karibia kwa Bwana. Bwana ni mchungaji wangu. Usiwe na kilio, atakupanguza machozi, atakuongoza. Mtafute Bwana, uniongoze kwenye malisho majani mabichi, kwenye maji matulivu, nisikie amani na utulivu, moyo wangu upate kufariji. Nakwambia kama hii mwaka iko nakuja, iko mwaka mpya kwako, iko mwaka wa amani, mwaka wa solution, mwaka wa restoration, mwaka wa kupanguza machozi. Unalia miaka mingi sana, unafisha miaka mingi sana, auolewe, manake unapata disappointment. Mavijana banakuja banakudanganya, lakini mimi nakwambia Bwana eko nakuja, Jehova Nisi eko nakukujia, anakuletea mume, eko nakuja anakuletea mke, eko nakuja Bwana eko nakupanguza machozi. Hii mwaka iko nakuja 2019 iko mwaka mpya kwako. Utaona miujiza na ishara itakusindikiza, na utaona maadui wako watafungwa binywa, na maana yake wewe utainuka na wote watapiga magoti katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.